Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Asanteni.
Yesu asifiwe. Naenda kutaja vitabu vya Bwana Yesu asifiwe. Mikaeli na watoto.
Tunza watoto katika Bwana.
Naenda kutaja vitabu vya Biblia 66 vya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mikaeli na watoto.
Tunza watoto katika Bwana.
Naenda kutaja vitabu vya Biblia 66 vya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Amina.
Mikaeli na watoto. Tunza watoto katika Bwana.
Praise the Lord.
Amen. We are here to talk about Jesus throughout the Bible. In Genesis, he is a priest of life. In Exodus, he is a Passover of love. In Leviticus, he is our high priest. In Numbers, he is a pillar of cloud by day and pillar of fire by night. In Deuteronomy, he is a prophet like unto Moses. In Joshua, he is a captain of our salvation. In Judge, he is our judge and lawgiver. In Ruth, he is our kinsman redeemer. In First and Second Samuel, he is our trusted prophet. In King and Chronicles, he is our living king. In Ezra and Nehemiah, he is a rebuilder.
Shepherd. In Proverbs and Ecclesiastes, he is our wisdom. In Song of Solomon, he is our loving bridegroom. In Isaiah, he is our Prince of Peace. In Jeremiah, he is our lightest branch. In Lamentation, he is our weeping prophet. In Ezekiel, he is a wonderful full-faced man. In Jeremiah, Daniel, he is the first man in life fair furnace. In Hosea, he is a faithful husband forever married to the backslider. In Joel, he is a baptizer of Holy Ghost and fire. In Amos, he is our Elijah. In Obadiah, he is might to save. In Jonah, he is our missionary. In Micah, he is a messenger of beautiful feet. In Nahum, he is a strength and shield. In Habakkuk, he is a God evangelistic light. In Zephaniah, he is our Savior. In Haggai, he is a restorer of God's lost heritage. In Zechariah, he is a found and open ark to the house of David for our sin and for our uncleanness. In Malachi, he is a lion of lightness blazing with evening. Now in Matthew, he is a King of Jews. In Mark, he is a servant. In Luke, he is a son of man feeling what you feeling. In Acts, he is a savior of the world. In First Corinthians, he is a rock. In Second Corinthians, he is a trumpet one giving victory. In Galatians, he is the head of the church. In Ephesians, he is your joy. In Colossians, he is your completeness. In First and Second Thessalonians, he is your hope. In First Timothy, he is your faith. In Second Timothy, he is your stability. In Titus, he is your truth. In Philemon, he is your benefactor. In Hebrew, he is your perfection. In James, he is the power behind your faith. In First Peter, he is your example. In Second Peter, he is your purity. In First John, he is your life. In Second John, he is your panel. In Third John, he is your motivation. In Jude, he is the foundation of your faith. In Revelation, he is our soon coming King. He is the first and last, beginning and end. He is my Lord, your Lord, our Lord, and our soon coming King. That name Jesus, He is my Savior, He is my Redeemer, He is my benefactor, He is my protector, He is my peace, He is my joy, He is my comforter, He is my supply, and above all, He is my Lord, and He rules my life. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Makofi na vigelegele.
He is our Savior, He is our joy, He is our hope. Today is our day, the child of God. Oh. He is our Savior, He is our joy, He is our hope. Today is our day, the child of God. Oh. He is our Savior, He is our joy, He is our hope.
Walezi wetu, tulioko mbele yenu ni watoto wenu, tunawaleteni ngonjera. Kichwa cha ngonjera, haki na wajibu wa mtoto. Tunawatakia utazamaji mwema, usikilizaji mwema na utekelezaji mwema. Asante.
Leo ni nini jamani? Mbona mimi sielewi? Watoto kupendezani, mimi bado sielewi. Jamani ni yarazani, mambo haya sielewi. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Kitu gani Walawi? Leo ni siku muhimu, watoto twafurahia sherehe yetu muhimu, washarika wafurahi, jambo letu ni muhimu. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Kama haijawafurahi, watoto wengi twateseka, watu hata majumbani, kazi kwetu ni ibada, twashinda kujifunzani maadili ya ibada. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Na Yesu alitupenda akasema waziwazi, waacheni waje kwangu, ufalume ni wa kwao. Maadili mema tufunzeni, ukatili uondoweni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Wazazi na waumini, msiwatenge watoto. Ushoga na ubakaji vyakithiri mtaani, waleteni kanisani, waepuke na hatari. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Wazazi sikilizeni, itakuwaje siku ifikapo? Ninyi mwaenda peponi, sisi twaenda motoni. Mwapata thawabu gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Dunia imetubeba, wazazi mmetutenga, kanisa limeinama, utandawazi kutujenga. Hivi leo watapotea, ibada kwetu ni sumu. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Hivyo nasi tukumbuke neno lake linasema, watoto ni mali yake, si mali ya watu. Haki zetu kuheshimu, bila shaka wala jambo. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Kila kukicha ni kilio, watoto tunaishi kwa hofu. Kanisa limefumba macho, serikali msaada ni hafifu. Watanzania tunalia, wana maombi mpo kimya. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Daima ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ninyi kama wana wa Mungu, ombeni Roho awape nguvu. Msaada na nguvu kwetu ni kusugua goti kwa nguvu. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Hakika mtatujenga mkituweka pamoja, na ukweli tutakuwa kwa msaada wa Bwana. Taifa mtaliponya na kuliweka imara. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Sote ni kama kanisa, hakika tumefurahi ujumbe kuufikisha wenye kuleta amani, wazazi kuzingatia na kuufanyia kazi. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Tunaijua ujumbe kuufikisha. Leo tunayo amani, ukweli tumeusema. Mwenye sikio kasikia, tunaenda mbele, haturudi nyuma. Tunza watoto wa leo kwa manufaa ya kesho. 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 Dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Tunza watoto wa leo kwa manufaa ya kesho. Tutunze watoto wa leo kwa manufaa ya kesho. Ombea taifa la leo kwa taifa bora la kesho. Ombea serikali ya leo kwa serikali bora ya kesho. Ombea viongozi wa leo kwa viongozi bora wa kesho. Ombea